Kwanza
Na kwa hiki ambacho amekizungumza.
yule ni mchezaji. Umeona eh? Na yule kazi yake mpira. Kwa hiyo anapofanya vizuri zaidi kama tulivyomuona sisi, pengine kuna timu itahitaji huduma yake.
Hapo ndipo atakapokuja.
Ya, hapo sasa ndo patakapochimbika. Kumzuia huwezi, yani kumzuia unaweza kumzuia kwa dau. Kama sisi tutakuwa vizuri, tunaweza tukamzuia kulingana na dau. Ila mimi naamini kumzuia tunaweza kwa sababu
Na huyu ni Mkongo, hata Simba akiweka hela anaondoka huyu.
Simba hawezi kumsajili mchezaji mwenye quality kubwa kama Fiston Kalala Mayele.
Ndio anasema wakiweka hela.
Simba hela wataitoa wapi? Yaani issue ni kwamba hela za hapa za klabu za Tanzania hata wauze klabu yao wenyewe hawezi kupata hela ya kuweza kumnunua Fiston Mayele. Nani? Kwani Faisal si mchezaji wa Yanga?
Kuna hela za
Kwani Faisal kaenda wapi?
Simba wana hela ya Super League.
Angoja kwanza Super League. Super League wanapewa kwa masharti maalum.
Wana Akilimali hao watakutoa mchezoni. Tuendelee.
Hawezi kunitoa mchezoni. Wanapewa Simba hela ya Super Cup, Super League kwa maelezo maalum, yani vipengele, fanya hivi fanya hivi. Sasa hiyo hela sio yako.
Tuendelee na Mayele.
Kwa hiyo mchezaji kama yule kumzuia inabidi ufanye kazi. Yaani Yanga ana kazi ngumu sana kuweza kuwazuia kocha Nabi, Fiston Kalala Mayele na wachezaji wengine wote akina Mudasiri. Yaani hiyo ni kazi mpya kwa sababu kikosi chetu ni kikosi bora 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 zaidi katika eneo kubwa sana la ukanda wa Afrika, Mashariki na Kati, na wapi ni magharibi au kaskazini.
Kaskazini subutu yako.